Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi amesema uamuzi huo umechukuliwa kwa mujibu wa kifungu cha 59 cha sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2017 kwa kuzingatia kuwa serikali kupitia idara ya habari maelezo ilifanya jitihada za kuwakumbusha wahariri wa gazeti hilo juu ya wajibu wa kufuata misingi ya taaluma bila mafanikio. Ameelezea baadhi ya habari zilizochapishwa na gazeti hilo kwa kukiuka maadili, misingi na kujikita katika uchochezi na kusababisha hatari kwa usalama wa taifa.
Kwa mfano, kwenye toleo la tarehe 30 Januari, ambao ni kwa wiki, kwa ile wiki ya tarehe 30 mpaka tarehe 5 Februari mwaka huu, Mwanahalisi lilichapisha habari kubwa iliyokuwa na kichwa cha habari kinachosema ufisadi ndani ya ofisi ya JPM. Lakini ukisoma ile habari inahusu shirika la elimu Kibaha. Sasa shirika la elimu Kibaha na ofisi ya JPM wapi na wapi?
Aidha, Dr. Abbasi amesema mnamo tarehe 17 hadi tarehe 23 ya mwezi Aprili 2017 gazeti hilo katika toleo lake namba 387 lilichapisha habari iliyosomeka Mwakyembe, maisha yangu yako hatarini, ambapo pia tarehe 4 hadi tarehe 10 ya mwezi Septemba 2017 gazeti hilo likachapisha habari iliyosomeka Makinikia ya kwama. Na licha ya kuelezwa juu ya udhaifu huo, uongozi wa Mwanahalisi ulikataa kuomba radhi.
Hii story ilikuwa ya kutunga. Pase ya kutunga kwa maana ya kutunga. Waziri Mwakyembe hakuzungumza popote, iwe Dar es Salaam, iwe Dodoma au katika sehemu yoyote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwandishi yeyote.
Dr. Abbasi akatumia fursa hiyo kuvikumbusha vyombo vya habari na wanahabari juu ya umuhimu wa kufuata sheria na kanuni zinazoongoza kada hiyo.
Uandishi wa habari ni taaluma kamili, ina haki zake kwa maana ya misingi ya kimaadili, lakini pia kuna wajibu ambao wanahabari wanapaswa kuufuata na kuutekeleza kama wanataaluma wengine. Msingi mkubwa wa wajibu na haki za wanahabari umeainishwa katika mkataba wa mwaka 66 unaitwa Mkataba wa Kimataifa wa Haki za Kisiasa na Kiraia.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.